Tabora nimesikia habari zao.
Habari gani hizo?
Na katamba sana dadangu Christina Mwagala. Oh, wana kikosi cha bilioni ngapi? Bilioni ngapi bwana wewe? Anasahau kwamba bilioni hazichezi mpira. Sawa. Zile noti noti za 10,000 sizo ndizo ambazo zinaingia uwanjani. Au vipi bana? Yaani kama ni hivyo Arsenal wale wangekuwa ni mabingwa miaka yote hii. Si ndio? Real Madrid wangekuwa wanakuwa mabingwa miaka yote, lakini football is game of tactic, game of talent, game of speed, game of movement, game of discipline, game of everything. Kwa hiyo mwalimu yupo hapa anatengeneza timu pamoja, timu moja, anaunganisha hizo movement, speed, tactic, zile talent za kina mwalimu, sijui akina Kihimbo zinaunganishwa pamoja zile, linatengenezwa bomu fulani hivi ni kama la Matrix. Unajua Matrix, kuna movie moja hivi ya Kimarekani, moja ilitoka 1999, nyingine ilitoka 2003. Matrix, kompyuta hilo. Yaani hatari. Kwa hiyo manake wao hizo bilioni zao wabaki nazo, lakini dakika 90 hapa kesho ndizo zitaonyesha nani ana kikosi cha biliona na nani ana kikosi cha mahela.
Mtazamaji wa Fountain Gate FC, Isha Gomaria, na nyuma yangu unachoona hicho ni kikosi cha Fountain Gate FC ambacho kinajinoa kwa ajili ya siku ya kesho kwenda kukabiliana na Tabora United. Lakini mimi nijaribu kukuuliza tu swali moja, umeshapata tiketi yako? Kama bado hujapata, make sure unapata mapema kabisa uweze kushuhudia mtanange wa kesho mkubwa zaidi kati ya Fountain Gate FC pamoja na Tabora United. Nikwambie tu kwamba Tabora United pamoja na Fountain Gate FC tupo pale juu wote, si ndio? Inaanza Fountain Gate FC then inakuja Tabora United. Ni nani ambaye ataenda kumtoa mwenzake? Lakini I'm pretty sure kwa wewe shabiki ndakindaki wa Fountain Gate FC ambaye hupo hapa Tabora, lakini pia wewe ambaye unatoka Babati kuja kushangilia timu yako, obviously we gonna make it right. Make sure kwamba unatufuatilia, lakini pia nitakuwa na Issa Liponda ambaye ataweza kutuambia mikakati and everything vinakuwa vipi. Come on Issa, kautaka Tabora wameutaka. Nipo na bonge moja la King of New Generation. Speaking about Issa Mbuzi, mambo vipi?
I'm good.
Nimeanza na hip hop kidogo, mtoto kautaka.
Unajua kuchana wewe.
Au nikuonyeshe?
Ah, tuko Tabora.
Nikuonyeshe?
Onyeshe. Chana.
Mtoto kautaka.
Kautaka nini?
Tabora wameutaka. Anyway, tupo hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, as I said kwamba nipo na Issa Liponda, King of New Generation, shemaji kama semaji. Nimesema shemaji lakini it's okay. Mambo vipi?
Fresh.
Tupo Ali Hassan Mwinyi. Unaweza kuzungumzia vipi kikosi chako? Kipo tayari kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Tabora United?
Kiko tayari kwa asilimia zaidi ya 1,000. Kwa sababu kama ambavyo unaweza ukaona kinafanya mazoezi leo ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu sana kuliko michezo mingine yote ambayo tumecheza na mingine ambayo inakuja. Alama tatu za Tabora ni muhimu kuliko alama tatu nyingine zozote ambazo pengine tunaweza tukazipata msimu huu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Tabora ni timu ambayo tunalingana nao alama na ni mchezo ambao unakwenda kutafuta vitu viwili: moja heshima, mbili position. Sisi tukipata alama tatu kesho tunapanda mpaka tunajihakikishia kuwepo kwenye ile nafasi ambayo tupo, ama tukapanda tukasogea mpaka nafasi ya pili pale. Wao wakipata alama tatu, maana yake watatushusha sisi na watakaa juu yetu. Kwa hiyo sisi hatutaki kushuka, tunataka kubaki pale pale ama twende juu zaidi, na hiyo inaongeza morali kwa wachezaji wetu, inaongeza nguvu ya kuona kwamba inawezekana tukaenda kupambana na tukafanya vizuri kwenye huo mchezo. Na Tabora nimesikia habari zao.
Habari gani hizo?
Na katamba sana dadangu Christina Mwagala. Oh, wana kikosi cha bilioni ngapi? Bilioni ngapi bwana wewe? Anasahau kwamba bilioni hazichezi mpira. Sawa. Zile noti noti za 10,000 sizo ndizo ambazo zinaingia uwanjani. Au vipi bana? Yaani kama ni hivyo Arsenal wale wangekuwa ni mabingwa miaka yote hii. Si ndio? Real Madrid wangekuwa wanakuwa mabingwa miaka yote, lakini football is game of tactic, game of talent, game of speed, game of movement, game of discipline, game of everything. Kwa hiyo mwalimu yupo hapa anatengeneza timu pamoja, timu moja, anaunganisha hizo movement, speed, tactic, zile talent za kina mwalimu, sijui akina Kihimbo zinaunganishwa pamoja zile, linatengenezwa bomu fulani hivi ni kama la Matrix. Unajua Matrix, kuna movie moja hivi ya Kimarekani, moja ilitoka 1999, nyingine ilitoka 2003. Matrix, kompyuta hilo. Yaani hatari. Kwa hiyo manake wao hizo bilioni zao wabaki nazo, lakini dakika 90 hapa kesho ndizo zitaonyesha nani ana kikosi cha biliona na nani ana kikosi cha mahela. Si ndio eh?
Umeongelea tactics za Kihimbo, ukaongelea tactics za mwalimu, zote hizo zinakutanishwa. Tutegemee mwalimu ndo ataendelea kuwapiga zaidi, kusawazisha yale magoli ambayo tunayaona this time.
Tumekubaliana ni vitu viwili. Kesho ni Ambundo Day, si ndio? Kesho ni siku ya Ambundo, yaani kesho ni mechi ya Ambundo Dickson. Moja anakwenda kuwa man of the match, lakini mbili yeye ndiye atakaenda kufunga goli. Watu wa mkeka ambao mnabeti kupitia SportPesa, nisikilizeni. Sawa? Wekeni win kwa Fountain, lakini kama kuna odd ingekuwa ya kuweka kwa score nani ana score, wekeni Ambundo. Alafu nani man of the match, mwekeni pia Ambundo. Kesho ni mechi yake. Kwa sababu nimeanza kuliona hili tangu zamani, si ndio? Kwa watu wa SportPesa, nyinyi washikaji zangu wa SportPesa ambao mnaweka mkeka na SportPesa, wekeni win kwa Fountain Gate. Si ndio? Alafu weka zaidi ya magoli mawili. Sijui kama mnawekaje wenyewe, zaidi ya magoli mawili, si ndio? Alafu Selemani Mwalimu kesho pia anaongeza akaunti ya mabao kwenye mkoba wake. Anachuma hizo kwenye mchezo wa kesho.
Anachuma mbili mpaka Ndio.
So mpaka sasa hivi ana tatu, kesho anachuma hizo. Kwa anakuwa na magoli mangapi?
Matatu.
Kwa hiyo anaendelea matano.
magoli Matano.
Anaendelea kusafisha njia kwenda kuwa ni top scorer. Hiyo nimewapa. Yaani manake nimechana mkeka.
Mimi mwenyewe umeni surprise kwamba kesho itakuwa ni Ambundo Day. Kesho yake tunaifanya vipi ama tunaiadhimisha vipi?
Ah, hakuna cha kuadhimisha. Yaani sisi hatuna mambo ya kuadhimisha.
Ama tuweke rasta.
Yaani dakika 90, yaani ndani ya dakika 90 ndizo ambazo zitatoa majibu kwamba Isambuzi alisema kesho ni mechi ya Ambundo. Ambundo anakwenda kuwa top performer of the match. Si ndio? Yaani sio kama tunampa tu jina kama ambavyo Mbugila Mbugila wengine gao wanafanya. Sisi tunakwenda yani anakwenda kuwa top performer of the match Dickson Ambundo kesho. Haimaanishi kwamba yeye ndo atafanya vizuri zaidi ya wachezaji wengine, lakini atakwenda kubeba ule mchezo, anaweka hapa mabegani na kwenda kufanya timu inashinda. Hiyo ndio standard ya football duniani kote. Na ndio maana akina Lionel Messi, akina Cristiano Ronaldo alipata sifa kwa sababu hiyo, ni watu wa kuamua mchezo. Si ndio? Kwa kesho ni siku ya Ambundo, lakini nimezungumza pia na Mpemba Mkristo Laurian Omar Makame, Mfarisayo. Amesikitika sana. Anasema kesho nitafanya kazi chafu sana pale nyuma.
Makame anasema
atafanya kazi chafu sana, hakuna kiumba ambacho kitakatiza. Kuna watu wanakimbia kimbia na rasta rasta kwenye ile timu. Atatembea na mkasi kesho, nyonyo sana zile rasta. Kwa hiyo ni mchezo ambao mzuri, watu
Wakati unaongea najaribu kumtafuta Makame nimuone. Lakini pia natamani uongee na mashabiki, watatamani kujua jinsi gani ya kufika hapo uwanjani, lakini pia mashabiki kutoka Babati wa Fountain Gate FC ambao wapo hapa wapi Tabora, lakini pia ambao wapo Babati wanatamani kufika kwenye mchezo huu, unawaambia nini?
Kikubwa ni mchezo ambao tunahitaji support yao, tunahitaji kelele zao uwanjani, tunahitaji shangwe lao kubwa uwanjani, kwa sababu ni mchezo ambao ili tupate alama tatu, hamasa pia zinahitajika kuwafanya wachezaji waendelee kuchangamka kwenye muda wote wa mchezo. Watu watatoka Babati kesho, watakuja hapa kuisupport timu yao, kwa tunawakaribisha wasipoe. Tunataka kuifanya Tabora iwe juu chini.
Iwe juu chini.
Yaani kama mtu unamchukua, unajua kama wale vibaka wale, kuna vibaka fulani wale mbavu mbavu wale wa Kariakoo wale. Anakunyanyua, mfano kama Dickson cameraman yule, ananyanyuliwa yule hivi. Alafu miguu juu, kichwa chini, alafu anatikiswa. Anatikiswa hivi. Anatikiswa hivi. Pa, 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 pa. Kwa kama ulikuwa una wallet, una simu, una shilingi ngapi, vyote vinadondoka chini, alafu watu wanachukua mzigo wanatembea. Kwa mashabiki kesho wakija wataifanya Tabora kuwa juu chini. Unaona anaibadilisha, ni nyumbani kama, yani ugenini kama nyumbani, nyumbani kama ugenini.
Sawa, mtoto kauta.
Mtoto kauta.
Wanaichepigaje hiyo?
Mtoto kauta, mtoto kauta. Kesho hiyo hapo. Dakika 90 kama sasa hivi mapema watu alama zetu tatu tunaondoka zetu Babati.
Okay, sawa. Niseme asante sana, ukaendelee kuenjoy kuona kikosi chako kikifanya wonders.
Mpemba Mkristo yule kule, Mfarisayo Dickson Ambundo huyo hapo kinywele kimoja. Performer, top performer wa kesho Dickson Ambundo huyo. Zile free kick atapiga kama 120 na 55 60 6 7 8 10 20.
Asante. Mfarisayo Laurian Makame team captain mwenyewe. Lakini pia nikwambie kama bado hujasubscribe kupitia channels zetu, social media zetu, hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata zile notifications pale ambapo tunaweka habari zetu zote kuhusiana na Fountain Gate FC. Lakini pia kesho ni Tabora. Je, yeah, umepata tiketi yako? Isho Maria.